Asante sana mwenyekiti kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia jioni ya leo, na nikuombe tu, nimeongea na Mheshimiwa Mlinga ameniambia nitakapoishia dakika zake 5 nitaendelea kuongea mimi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa takribani miongo miwili na nusu, yaani miaka 25, shirika letu la ndege la taifa lilikuwa linafanya vibaya sana. Watu wote tulikuwa tunalitizama kwa aibu, na kuna baadhi yetu walilalamika na kusema tunazidiwa na kanchi kadogo kama Rwanda, tunazidiwa mpaka na Msumbiji ambao wana ndege yao kwa wiki na kuja Tanzania mara moja. Hayo yote yalitukwaza wengi sana ambao tulikuwa na nia ya kuiona Tanzania ikisonga mbele. Kwa namna ya pekee sana nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuamua kwa makusudi kututoa kwenye msukosuko wa miaka 25 ambapo shirika letu la ndege la taifa lilikuwa linayumba.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mwenyekiti.
Taarifa.
Ya, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimpe taarifa mzungumzaji asitumie jina la rais kushawishi. Maana anatoa pongezi kwa rais, anataka kutumia jina la rais kushawishi waheshimiwa wabunge.
Mheshimiwa Six, Mheshimiwa Six.
Tunaomba sana asiendelee kutumia jina hilo, anavunja kanuni za bunge.
Ameshafahamu Mheshimiwa Six, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikuombe nitunzie muda wangu, alafu pili sitaijibu hiyo, inanipotezea muda wa kushusha yale ninayopaswa kuyafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Ni ninyi ambao mlikuwa mnasema shirika hili halifai, ni nyinyi mliokuwa mnasema kwamba hatuna ndege hata moja. Juzi tumenunua ndege, nyinyi mnakuwa tena wa kwanza kuturudisha nyuma kwani tumenunua ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe, inaelekea
Taarifa mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Heche, naomba ukae.
tuna watu
Mwenyekiti,
Taarifa
mundani wana
taarifa,
hizo sasa basi.
matatizo ya akili.
taarifa, taarifa tafadhali.
Mheshimiwa Heche, naomba ukae.
Mwenyekiti, kuwa fair, naomba taarifa.
Taarifa basi, kwa sababu zinapoteza muda, tunakosa kuchangia mambo ya maana.
Mwenyekiti,
Mheshimiwa Six, naomba uendelee.
tusio mnyonge.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, na nikuombe tu wala wasipate shida, waambie tu watulie, niongee, nikimaliza watoe taarifa zao.
Mheshimiwa Heche, naomba ukae. Hicho ni Kiswahili, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpeni, ni Kiswahili safi. Hivi nani asiyejua kwamba rais wetu amekuwa na ujasiri mkubwa wa kulifufua shirika la ndege?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Nani asiyejua humu ndani? Kinachowakwaza nini kulisema jina la rais kwenye mambo yaliyo mema? Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watu ni kawaida yao, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii, wana roho zenye chuki zisizoweza kutenda jema lolote. Sasa tukisifia mambo mazuri wanataka tuseme nini? Ni wao walikuwa wanasema hayo. Lakini mwenyekiti, naomba niseme neno moja. Mchana
Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Waheshimiwa, mnapoteza muda, taarifa hizo hazina msingi.
Taarifa, taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Six, naomba uendelee.
Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mchana Mheshimiwa Halima Mdee alidanganya Bunge. Nilitaka nimpe taarifa mchana ule, lakini kwa sababu nilijua nitapata muda sasa hivi, nikasema niutumie muda kwanza kumpa yeye taarifa na kuwapa taarifa watu wengine wote ambao wanaona lakini wanajifanya kuwa hawaoni, wanasikia na wanajifanya kuwa hawasikii. Mheshimiwa Halima Mdee mchana alisema ATCL haina strategic plan na haina business plan. Mwaka jana tukiwa kwenye kamati ya PIC tuliliita shirika la ATCL. Mimi nilikuwa mjumbe, na cha kushangaza wengine waliokuwa wanapiga makofi kwenye uongo nao walikuwepo. Namba 1 Frank Mwakajoka tulikuwa naye. Namba 2 Esther Bulaya tulikuwa naye. Namba 3 Mwafuta tulikuwa naye. Namba 4 Kuandikwa tulikuwa naye. Namba 5 Edwin Sanda tulikuwa naye. Kwenye taarifa yao sio ya mimi, Walisema mwezi Juni 2016
Taarifa, mwenyekiti.
Taarifa, taarifa mwenyekiti.
serikali iliamua kulifufua upya shirika la ndege.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Six,
Katika kulifufua shirika la ndege lilikuwa na mambo mawili, ilibidi yote yafanyike kwa wakati mmoja. Jambo la kwanza, kurudisha hadhi ya ATCL kipindi inaelekea kufa, na swala la pili, kuifanya iendelee kwenda kwa muda mrefu ili tusirudi kwenye mapungufu yaliyofanya shirika life. Katika kipindi cha mwaka mmoja, kilikuwa mwezi Juni 2016 na mwezi Julai 2017, ATCL walikuwa na mpango wa muda mfupi ulioitwa Turnaround Strategy. 2018, 2017, 18 wakaja na mpango wa miaka 5 ambao ni Corporate Strategic Plan. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango mkakati wa mwaka 2017 2022 shirika liliamua kwa makusudi kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza, kuhakikisha wananunua ndege mpya ambayo wamefanya. Jambo la pili ilikuwa ni kuendeleza marubani ili itakapofika ndege zote tusipate anguko ambalo lilipatikana miaka 25 iliyopita. Mpaka sasa shirika la ndege kutokana na mikataba mipya kununua ndege mpya inasomesha marubani 62. On top of that inasomesha marubani 12 kutokana na makubaliano ya shirika la ndege la taifa la Tanzania pamoja na shirika la ndege la Ethiopia. Jambo la pili, naomba niseme kuhusu faida zinazoweza zikapatikana na ATCL. Wengi wamesema wakiangalia hasara ya uendeshaji wa shirika la ndege kwa kuangalia ununuzi wa tiketi na huduma ambazo ndege inatoa ndani ya ndege kipindi abiria wanasafiri. Lakini shirika la ndege ukiondoa hizi faida zinazoonekana moja kwa moja, ina faida tatu kubwa ambazo dunia nzima zipo.
Mwenyekiti, taarifa mwenyekiti.
Faida
Taarifa mwenyekiti.
ya kwanza ni ancillary services.
Mheshimiwa, naomba mkae chini.
Kuna muda ukimsafirisha abiria, nchi inapata faida kwa huduma ambazo katika nchi husika zinatolewa. Naomba nitoe mifano ya mashirika ya ndege ambayo hayakuwahi kupata faida ya moja kwa moja ya tiketi, lakini yalipata faida kutokana na ancillary revenue services.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nchi ya kwanza ni shirika la ndege la EasyJet la Uingereza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mwaka 2006 walipata faida ya jumla ya euro milioni 189.
Mwenyekiti.
Shirika la pili ni Aer Lingus la Ireland, ilipata faida ya euro milioni 63.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Shirika la tatu ni Air Asia la Malaysia, lilipata faida ya euro 22.
Mwenyekiti, taarifa.
Na shirika la nne ni United Airlines la United States of America, mwaka 2009 lilipata faida ya bilioni 1.5 nje ya kuuza tiketi.
Taarifa, Mheshimiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa, mzungumzaji anasema uongo.
Ninachotaka kusema, watu wasiojua hii industry wakasome, waijue,
Asante sana Mheshimiwa Sixtus.
Taarifa.
wasibishe vitu wasivyovijua.
Asante sana
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa
Mheshimiwa Six,
taarifa.
Mwenyekiti.
muda wako umekwisha.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.